Tumekuja hapa katika wilaya ya Micheweni eneo la Kiuyu kuja kumsaidia muhanga wa matukio ya ukatili wa kijinsia. Sisi kama ofisi ya dawati mkoa wa Kaskazini Pemba tumeumizwa na tumeguswa na hichi kitendo, kwa hiyo tumeamua kutoa kiasi ya vitu tulivyonao ili viweze kumsaidia muhanga huyo na mtoto wake pamoja na familia yake. Kwa yoyote ambaye anaweza akaguswa na hili tukio, anaweza kutoa msaada, anaweza kuonana na sheha wa shehia ya Shanaka, wilaya ya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba.
Shanake kwa Kaskazini Pemba.
Kwa namna moja ama nyingine, ikiwa sisi ndo wapingaji wakubwa wa matatizo ya udhalilishaji, tumekuja kumuunga mkono mwenzetu baada ya kupata taarifa kuwa mtoto wao amefanyiwa vitendo vya udhalilishaji. Kwa kuona kuwa hili jambo lina umuhimu katika jamii na kwa kuwa tunapinga hizi vitendo vya ukatili
Mwacheni atoke, mwacheni. Umoja ng'ombe kasogea.
kila siku, tumeamua kuja kutoa vitu kwa ajili ya kumfariji kidogo mwenzetu. Tunajua ni kidogo na hakitoshi, lakini kutokana na kuwa najua kitamsaidia kwa namna moja ama nyingine. Pia tunatoa wito kwa jamii, yanapotokea matatizo kama haya ya udhalilishaji wasisite kuja kuripoti, kwa sababu madawati yameundwa kwa ajili ya kutetea haya mambo, ili tuweze kuzuia na ikiwezekana kuiondoa kabisa yasiendelee kuwepo katika jamii zetu.
Pia niwashukuru viongozi wangu wa serikali na vyombo vya usalama ili kushirikiana na sisi katika tatizo ambalo lilijitokeza miezi miwili iliyopita. Hili ni tatizo la unyanyasaji lililofanywa na mtu asiyejulikana. Tumo katika harakati za kumtafuta, na inshallah Mwenyezi Mungu akitaka mtu huyu iko siku atapatikana. Kwa hivyo tunachokiomba tu ni mashirikiano mema ambayo yameonyeshwa ni viongozi wetu na kila mwanajamii ambaye ameguswa na jambo hili, na muomba asisite kutoa ushirikiano katika kumsaidia mwenzetu huyu ambaye kapata matatizo hayo, na pia katika kumtafuta yule aliyesababisha tatizo hili. Ni moja kwa moja kwamba tunaamini kwamba iko siku tutafanikiwa tukumkamata. Kwa hivyo labda nitoe shukurani na niwashukuru viongozi wangu na asante sana, na tuendeleeni kumsaidia mwenzetu. Juhudi za pamoja tunaweza tukazalisha kitu kimoja kizuri.
Mtihani nilitokea hapa kwenye serikali yangu kanijua kwanza kuniendeleza na kujuana na serikali yangu. Kwa hivyo tukashirikiana na serikali yangu kumtafuta huyu kijana alifanya kosa kama ile, kwa sababu ni kosa ambalo kwa sie hatukulijua, lilitokezwa tu ni Allah kwa rehema zake. Na sasa ikiwa ni mwanadamu pia Mwenyezi Mungu ndiye anayejua, mie sijui ala sana. Ikiwa tutajua kwenye serikali yangu kutafanya mpango wa kunisaidia tungundwe kama huyu kijana ni huyu, pia tumashauri mena hiyo kushughulika na pilika hizo.